Idadi ya watu wanaotuma maombi kwa serikali ya kupewa msaada nchini Uingereza baada ya kupoteza ajira imeongezeka zaidi na kufikia kiwango ambacho hakijawahi kurekodiwa katika kipindi cha miaka 24. Hesabu iliyochapishwa hii leo Jumanne inaonyesha kwamba watu 856,500 zaidi wameripoti kupoteza ajira mwezi Aprili, ikiwa ni hesabu ya juu zaidi inayotolewa kila mwezi. Kwa jumla watu milioni 2.1 hawana ajira nchini Uingereza kutokana na corona. Hesabu mpya ina maana kwamba kiwango cha watu kukosa ajira nchini Uingereza kimeongezeka kwa asilimia 69 kati ya mwezi Machi na Aprili. Idadi ya watu wasiokuwa na ajira ni ya juu zaidi tangu Julai mwaka 1996, wakati uchumi wa Uingereza uliporomoka kutokana na juhudi zake zilizofeli za kusalia katika mpango wa ubadilishanaji wa pesa katika soko la Ulaya uliokuwa umesababisha kiwango cha riba kupanda hadi asilimia 15 mwaka 1992. Serikali ya Uingereza iliwalipa wafanyakazi milioni 8 asilimia 80 ya mishahara mwezi Aprili. Mfanyakazi mmoja kati ya wanne wamelazimishwa kuchukua likizo ya muda, na kundi hilo la wafanyakazi ndilo linalohesabiwa kama watu wasiokuwa na ajira.